Deputy President has an issue and he will be treated and accorded assistance just like any other citizen of this country.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi kwake Rigathi Gachagua baada ya Rais William Samoei Ruto kuzungumza jana na kusema kwamba Rigathi Gachagua anatakiwa kushikwa na kuwekwa ndani kwa makosa ya kuua watoto. Mtazamaji wangu, kwa sababu kulingana na Rais William Ruto jana alizungumza na akasema kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akilala na wasichana, anawaweka mimba na baadaye anawaua, kulingana na statement yake William Samoei Ruto ambayo amezungumza jana.
Mimi najua maneno. Wewe umeenda ukatia mimba watoto wawili wawili, watoto rika ya watoto wako, alafu hao watoto ukawaua, alafu unatuambia mambo ya mauaji. Muuaji ni nani? Ni huyo mshenzi? Si huyo mshenzi? Ni huyo mkabila ama si huyo mkabila? Akwende asikwende? Akwende asikwende? Aende asiende? Mtu muuaji. And I want to say without fear of any contradiction, don't tell us about theft. You are a cold-blooded thief, one who goes to manipulate the will of his brother to disinherit his children and widows, and you want to tell us about theft. A man who steals from the dead, a man who steals from widows. You want to tell us you are going to lead. You are going to lead nothing. You are going to lead nowhere. You are going to lead no community. You are going to lead no nation. Ni kweli ama si kweli, my friend? Tuko pamoja? Some character who goes impregnates small girls the age of his children, and then he kills them, and then he wants to talk to us about matters killing. You who kill small children after impregnating them, you want to tell us about killing. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Huyo mtu apotee asipotee? Alafu anashinda akizunguka ati kwa makanisa, anazunguka ati kwa maduka, anazunguka ati kwa mazishi, ati anatuongelesha. Wewe muuaji unatuongelesha nini? Wewe mwizi ya kuibia watu wamekufa unatueleza nini? Wewe ni bure kabisa, wachana na sisi, Kenya itasonga mbele bila wewe. Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Maji baada ya hiyo statement yake William Samoei Ruto, sasa inasemekana kwamba Rigathi Gachagua huenda akashikwa anytime from now kwa sababu ya hiyo makosa ambayo President William Samoei Ruto aliweza kuexpose. Lakini swali kubwa inabakia, je, Rigathi Gachagua anaweza akashikwa? Na Rigathi Gachagua akishikwa itakuwa namna gani? Kwa sababu tunajua kwamba Rigathi Gachagua yeye ni kama ndio kiongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, yeye ndio anaongoza United Opposition hapa nchini Kenya. Akishikwa itakuwa namna gani? Kwanza kabisa nimeona kuna video ina trend sana katika mitandao ya kijamii ambayo jamaa fulani ambaye nimesikia akielezea akisema kwamba eti ni kweli maneno ambayo William Ruto alikuwa anazungumza kuhusu Rigathi Gachagua ni ya ukweli, lakini
Halo, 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 Wakenya wazalendo, wananchi watukufu, nataka kujibu wale Wakenya ambao wanasema ya kwamba rais wetu Daktari William Samoei Ruto eti alikosea kumjibu Gachagua. Hakuna mahali ambapo Ruto amekosea hata kidogo. Kumbukeni kwamba Ruto ni rais wa nchi, na kazi moja kubwa ambayo Ruto anafanya kulingana na mujibu ya katiba yetu ni kulinda haki, maisha, mali ya Wakenya. Ulisikia vizuri rais akisema ya kwamba somebody ambaye ameenda amelala na mtoto wa rika ya mjukuu wake akapea mimba, alafu baada ya kumpea mimba akamuua. Mtu kama huyo anafaa kukuwa kiongozi? Mtu kama huyo afai kufuatwa na mtu yeyote. And this thing we should not kuingiza mambo ya tribal ndani yake. It is not about tribalism surely. And mimi ningependa kusihi Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu tuko na nchi ambayo tunafuata sheria na katiba. Gachagua ashikwe, apelekwe kotini, akipatikana na hatia anyongwe, anyongwe, anyongwe. Because in fact mimi I don't think ya kwamba mzee mwenye umri ya babu ya mtu anaweza tongoza msichana mdogo. Hiyo si kutongozana. Utaanzaje kutongoza mjukuu wako? Hiyo ni rape case.
Hiyo inamaanisha kwamba alirape. Mambo haya lazima tuseti hii kitu ikuwe mfano, ili watoto wetu wasiendelee kunyanyasika katika mikono ya watu walio na pesa. Gachagua akamatwe, afikishwe kotini, akipatikana na hatia, Gachagua anyongwe. This guy hakuna siku hata moja amesimama kusema point. Yeye akishika microphone ni kushinda.
Hebu niambie mtazamaji wangu hapo chini katika sehemu ya comment section, wewe unadhani kwamba maneno ambayo William Ruto alizungumza kwa Rigathi Gachagua ni ukweli ama ni uongo? Na kama ni ukweli, Rigathi Gachagua alilala na msichana na akamuua, na William Ruto president anajua, kumaanisha kwamba ana ripoti kamili. Inakuwaje inakuwa ngumu kumshika Rigathi Gachagua na kumweka ndani? Kwa sababu hiyo ni kosa kubwa sana ambayo kama mtu anaweza akafanya, basi anafaa kushikwa na awekwe ndani. Kwa nini president aamuru maafisa wa polisi wamshike na muweke ndani Rigathi Gachagua kama ako na ushahidi, kama anajua kabisa kabisa kwamba Rigathi Gachagua alifanya hiyo makosa? Hapo ndio kuna maswali maswali, lakini president kusimama na kusema kwamba wewe unahitajika kushikwa na kuwekwa ndani, unafaa kuwa umeozea gerezani, na huyo ndio president, huyo ndio head of state. Anasema hivyo sasa. Nafikiria hiyo maneno ni ukweli ama ni uongo? Kwa sababu jana President William Samoei Ruto alizungumza mambo mengi, alizungumzia pia kuhusu Dr. Fred Matiang'i na akasema kwamba anatakiwa kwenda gym akate weight kwa sababu amekuwa mkubwa sana. Sijui tumbo ni kama inapasuka, sijui kichwa ni kama inapasuka. Jana William Ruto alizungumza mambo mengi, akamzungumzia pia Eugene Wamalwa akasema kwamba wewe kwanza jenga nyumba, sijui wewe kwanza tafuta mahali ujenge nyumba kwa sababu huna nyumba, wewe tafuta mke uoe kwanza kwa sababu huna mke. Hiyo ni mambo ambayo alikuwa anatoka kwa mdomo ya President William Samoei Ruto jana. President, unajua kwa ukweli hatujazoea president akizungumza mambo kama hayo. Nazoea kwamba mambo kama hayo ni yale ambayo president huwa anaambia wale watu wake wako karibu na yeye ili waende wazungumze kwa niaba yake, lakini sio yeye mwenyewe kuzungumza. Kwa mfano tunaweza ona mtu kama Oscar Sudi amezungumza mambo kama hayo, tutajua kwamba hiyo ni ujumbe ama message ama warning kutoka kwa President William Ruto, kwa sababu ni watu ambao wako karibu na yeye. Lakini kusikia president akitamka hiyo maneno, nadhani kwamba hii ilikuwa mara ya kwanza kumsikia head of state akizungumza maneno kama hayo ambayo aliweza kuzungumza jana, na ni maneno ambayo mtazamaji wangu kiukweli yaliweza kushangaza watu wengi, kama huyo ni president anazungumza hivyo, mtazamaji wangu. So sijui na maoni gani. Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara yako ya kwanza kututazama, uchukue sekunde yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kuweza kusubscribe na kutana na notification bell. Tukiachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Mimi najulikana kama Jtany na hii ni Jtany Daily Politics. Kwa sasa, bye bye.